Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mambo vipi guys, how y'all doing? So sorry for the mwangwi that's gonna be.
Ehe, inaitwa Bandika Bandua. Ebane, kwa hali ilivyo mitandaoni sasa hivi mambo yametaradadi, yani ni heri ukose hela ya kununua muhogo ila hela ya bando iwepo. Mambo yamekuwa sio mambo, mambo yamekuwa makubwa. Inatoka story hii inaingia story hii. Wema Isaac Sepetu amewastaajabisha watu wengi sana kwa namna ambavyo amejibu maswali ambayo alikuwa akiulizwa na mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye section ya maswali ya Insta story. Amejibu vizuri sana maswali yote ambayo aliulizwa na mashabiki zake 50 ambao wamewahi kumuuliza maswali hayo. Alitenga muda wa lisali moja hivi kujibu maswali ya mashabiki zake 50 wa kwanza ambao wamewahi. So amejibu maswali 50, sio mchezo. Maswali 50 ni mengi kweli kweli, na yote ameyajibu kwa ufasaha mkubwa sana. Nilikuwa nachungulia tu nione je atapanic akiulizwa baadhi ya maswali, lakini ametulia na kuyajibu yote. Na mengine watu wengi tulikuwa tunahisi huenda anaweza akajibu kwa hasira au anaweza asijibu akasema no comment na vitu kama hivyo, lakini ameyajibu yote bila hasira, bila kupanic na vitu kama hivyo. Kweli utu uzima dawa. Naanza kuona sasa wale wahenga ambao walisemaga huo msemo kwamba utu uzima dawa, msemo huo ni wa ukweli kabisa. Kama unamjua huyo muhenga ambaye alisema huo msemo, basi mwambie anywe kahawa hapo na kuja kulipa. Aliwaambia mashabiki zake kwamba niulizeni kitu chochote na nitajibu. Only for 50 people, I have 1 hour only. Akasema kwamba nina lisali moja tu. Ask me anything and I will answer. Only 50 people. So watu 50 wa kwanza ambao waliwahi kumuuliza ndo amejibu maswali yao, na alikuwa na lisali moja tu. Baada ya hapo, hata sasa hivi ukienda kwenye hiyo Insta story yake uweze kukuta ile section ya maswali ameifuta kabisa. Nimependa majibu yake. Kuna mtu wa kwanza amemuuliza kwamba Hamisa kakukosea nini? Kuna interview moja Wema Sepetu amefanya kwenye kipindi cha ICU. Hiki kinahostiwa na kina Juma Lokole, Maimartha mtangazaji pia, bila kumsahau Kamanda Mzee Mkavu. Huyu ni producer wa vipindi na mtangazaji pia. Kwenye hiyo interview Wema Isaac Sepetu amefunguka sababu ya Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz, kuchukiana au kumchukia Hamisa Mobetto, na amefafanua vizuri kabisa kwa the way ambavyo alikuwa anaelezea. Baadhi ya watu wamehisi huenda anamkandia Hamisa na vitu kama hivyo, lakini yeye alikuwa anafunguka ukweli tu. Nitakuwekea hapa umsikilize Wema Isaac Sepetu alichokiongea kwenye interview hiyo aliyoifanya na au mahost ambao nimekutajia hapo kwenye kipindi hicho cha ICU. So huyu shabiki amemuuliza kwamba Hamisa kakukosea nini? Maana watu wengi wamehisi huenda naye pia ameungana na Mama Dangote ili kumkandamiza au kuzidi kumkandamiza Hamisa Mobetto. Wema akajibu kwamba hajanikosea kitu, mbona tupo okay, so tupo sawa. Jamani, kwa wale ambao mmetazama ile teaser ya hiyo interview, cause waga inaungwa ungwa alafu tunashindwa kujua which is which. Inabidi mjue kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Wema Isaac Sepetu hawana tofauti na wako sawa kabisa. Kuna swali lingine akaulizwa kwamba ukipewa nafasi ya kwenda kumsalimia Zari, je, utaenda? Patamu hapo. Ukipewa nafasi ya kwenda kumsalimia Zari, je, utaenda? Naomba nikukumbushe kabla sijakusomea jibu, kuna kipindi Wema Isaac Sepetu na Zari zilikuwa hivi kabisa. Sema Wema Sepetu hajawahi kukwaruzana na Zari, yani hawajawahi kukaliana kooni, lakini zilikuwa hivi kabisa. Wema akipita hivi, Zari anapita hivi. Kipindi hicho Wema Isaac Sepetu aliachana na Diamond Platnumz, alafu Diamond akaenda kwa Zari, so akawa na mahusiano na Zari. Wema na Zari zikawa hivi, na watu wengi wakaanza kumchamba Wema Isaac Sepetu kwamba ameachwa na vitu vingine kama hivyo. Alivyokuja Hamisa, ligi ikahamia kwa Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. So Wema Isaac Sepetu na Zari pia hivi. Ushabiki ameuliza swali fulani hivi la kichokozi kweli kweli kwamba ukipewa nafasi ya kwenda kumsalimia Zari, je, utaenda?
Watu wengi walihisi huenda Wema Sepetu anaweza kupanic na kujibu kiovyo ovyo, kwa mfano usiniulize maswali hayo au no comment, lakini amemjibu kwa busara za hali ya juu. Amesema hivi, sioni kama kuna tatizo lolote na salamu, kwamba sioni kama kuna tatizo lolote na salamu. Nilikurudisha nyuma kidogo ili ujue utofauti ambao Wema Isaac Sepetu alikuwa nao na Zari the Boss Lady. So amesema kwamba haoni kama kuna tatizo lolote kwenda kumsalimia Zari the Boss Lady, hakuna tatizo kwenye salamu, so angeenda kumsalimia Zari the Boss Lady. Kuna mwingine akamuuliza swali hili la kichokozi kwamba ikitokea umealikwa kwa Nasib, kuna party ya kumkaribisha Zari na watoto, utaenda? Ni swali fulani hivi la kichokozi kweli kweli, na Wema Isaac Sepetu amelijibu bila hasira, kozi mchezo hauhitaji hasira. Tuliza jazba, kunywa maji mengi kama una hasira za haraka, alafu uone mchezo unaendaje. Wema Isaac Sepetu amemjibu huyo shabiki kwa kumwambia kwamba kama sina majukumu ya kikazi, why not? Kama sina majukumu ya kikazi, kwa nini nisiende? After all, I hear wana party pambe sana. Kwamba ninasikia wana party moja pambe sana. So jamani, tumetobolewa hiyo siri na Wema Isaac Sepetu, na kama ameshajua kuna party ya Zari pamoja na Diamond Platnumz na watoto wao, basi huenda kuna kamwaliko kameanza kupenya na kamemfikia Wema Isaac Sepetu. Wana party moja pambe sana, itafanyika as soon as possible kabla hawajaondoka. Mbona pambe? So amemjibu bila hasira jamani, kwamba Wema ataenda akitokea amealikwa na Diamond, kwamba kuna party ya Zari kuwakaribisha Zari pamoja na watoto, ataenda, hakuna tatizo. Kama atakuwa free basi ataenda. So ataenda kwenye party ya Zari pamoja na watoto wake. Kuna mwingine akamuuliza swali fulani vile kichokozi, akamwambia kwamba mwalike Zari bana kwenye kipindi chako cha mapishi please. Wema akamwambia kwamba akikubali why not, kwamba Zari akikubali kualikwa kwa nini nisimwalike? So ana roho fulani safi sana. Kuna mwingine, naomba nisome hili la mwisho, alimuuliza no, alimwambia tu kwamba wasiwagombanishe please, we na Hamisa, haina maana msikubali. Wema akasema kwamba siwezi gombana na Hamisa, fanyeni kwanza kusikiliza interview yote. So anawataka nyie ambao mlisikiliza ile atiza ile interview na mkahisi kwamba huenda Wema Isaac Sepetu na Hamisa Mobetto wana utofauti wa hapa na pale, inabidi mjue kwamba wako sawa na hawana ugomvi wowote ule, Wema pamoja na Hamisa Mobetto. Emsikilize hiki kipande.
Hamisa alikuwa ananipenda mimi as dada tokea kipindi niko na Diamond, akawa ananipigia simu sana kutaka kuonana wapenzi, mimi na Nasibu. Kitaka kuingia kwenye nyumba ya mwanaume zake na mama yake, wametoka naye mbali, sijui unanielewa. Wewe umekutana naye juzi tu kwa sababu mnapendana pendana.
Hiyo ni sehemu ya interview ambayo ameifanya Wema Isaac Sepetu kwenye hicho kipindi cha ICU kinachoonyeshwa kule Swahili Flix. Kitu ambacho inabidi ukijue ni kwamba Wema Sepetu amekuwa na ameonyesha dhahiri kwamba right now hana tatizo na mtu, na ugomvi wa hapa na pale na kukunjiana hapa na pale hakuna maana na hakuna faida kwa upande wake. So amekunjua roho, yuko tayari kwenda kwenye party ya Zari, yuko tayari kumwalika Zari pia kwenye kipindi chake. Naweza kuona namna gani Wema Sepetu amekuwa na utu uzima kweli ni dawa. Naomba muhenga aliyesema hiyo kauli mumpe kahawa kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo. Kama kuna muhenga unamfahamu aliyesema hiyo kauli ya utu uzima dawa, basi mpe kahawa kama yuko jirani hapo, alafu mwambie Middlesimba anakuja kulipa. Cause nayaona sasa haya ambayo watu wengi nahisi walikuwa wanatamani kuyaona. Hakuna mtu ambaye anataka kuona wa mastaa wana utofauti wa hapa na pale na vitu kama hivyo. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comments. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.